Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ameshiriki kama mgeni rasmi kufungua mkutano wa wadau wa demokrasia unaowakutanisha msajili wa vyama vya siasa na viongozi wa vyama vya siasa pamoja na wadau wengine, ameeleza kuwa majadiliano kuhusu masuala yanayohusu vyama vya siasa na shughuli zake yanapaswa kuwa ndio mwelekeo katika kushughulikia changamoto zinazojitokeza, na kwamba vyama vingi vinalenga kupanua demokrasia na kupata fikra mbadala za kuongoza serikali, hivyo ni vyema kutimiza wajibu huo bila kuvunja sheria. Aidha, ameeleza kuwa kama kiongozi mkuu wa serikali yupo tayari kuvumilia kukosolewa, kujadiliana na hata kusamehe, na kutaka iwe hivyo kwa viongozi wengine wa vyama.
Ni mazungumzo na sio nguvu wala ugomvi wala matusi wala kutishana. Hapana, ni mazungumzo. Hivyo basi nikuombeni wenzangu, wenye viti wenzangu wa vyama vya siasa, tusitazame yaliyopita, tutazame mbele kwa matumaini. Tuweke nguvu yetu pamoja kujenga Tanzania mpya yenye kusameheana, yenye kuheshimiana na kufungua kurasa mpya za kwenda na demokrasia yetu Tanzania.
Mwenyekiti wa Kituo cha Demokrasia Tanzania ambaye ni mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe ameeleza kuwa hii ni hatua muhimu kuelekea katika majadiliano ya kisiasa, huku akitoa rai kwa Rais Samia kufanyia kazi changamoto za kisiasa zilizopo sasa.
Tunakuomba sana sana, kama ambavyo ulivyoahidi katika hotuba yako ya kwanza wakati unazindua Bunge, utuunganishe. Tumeparaganyika paraganyika, uliweke taifa pamoja, na naamini una uwezo wa kuliweka taifa pamoja na utaliweka taifa pamoja. Nakuomba sana mama.
Naye msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi ameeleza kuwa mikutano kama huu ni muhimu, kwani inatoa nafasi ya wadau kuzungumza na kujadiliana pamoja hali ya demokrasia nchini na namna nzuri ya kusonga mbele.
Maoni na tutajadiliana kama Watanzania kwa mustakabali wa nchi yetu, kwani utamaduni wa kukutana na kuzungumza ndio umeiwezesha Tanzania kuitwa kisiwa cha amani mpaka leo.
Lakini wakati mkutano huu ukiendelea huko jijini Dodoma, vyama vya Chadema na NCCR Mageuzi vimetangaza kutoshiriki mkutano huo, wakidai hauna tija kwa yale wanayoyataka ikiwemo mazungumzo na rais. Nimezungumza na Said Msonga, mchambuzi wa masuala ya siasa, na kumuuliza hii ina tafsiri gani.
Kitendo cha vyama hivi kutokuhudhuria ilikuwa ni kielelezo cha kwamba hali ya kisiasa nchini Tanzania inahitaji kutafutiwa ufumbuzi, na ndio nadhani sehemu ya yale ambayo yamejadiliwa leo yamekwenda kujibu hicho ambacho kilichotokea cha baadhi ya vyama kutokuhudhuria, kwa maana ya kwamba kikao hiki cha msajili pamoja na wadau wa siasa kimekuwa ni mwanzo wa kutengeneza daraja la kuendea kwenye meza ya mazungumzo ambayo ndio Chadema na NCCR pengine wanaihitaji.
Kwa mujibu wa Msonga, huenda hali ya mambo ikabadilika baada ya Rais Samia hii leo kuitaka ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kufanya majadiliano na jeshi la polisi pamoja na vyama vya siasa ili kuona namna gani mikutano ya hadhara inaweza kufanyika. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika, Dar es Salaam.